To my channel. And also press this bell icon.
Yes of course, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Julai 12 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na habari kubwa katika magazeti mbalimbali ambayo imeweza kuandikwa katika siku hii ya leo, kuna habari picha katika gazeti la Mwanaspoti hapa zikionyesha yupo Feisal Salum Feitoto, lakini pia yupo mchezaji wa Coastal Union, yupo mchezaji wa kikosi cha Simba, yupo mchezaji wa kikosi cha Young Africans, na mzungumzia Clatous Chota Chama. Lakini pia habari hii inaandika draw ya mechi za kafu, draw ya mechi za kafu, kazi ipo. Mechi zote za awali zitapigwa Agosti 16 mpaka 18, za marudio zitapigwa Agosti 23 mpaka 25. Haya, ngoja tuone. Yanga yapewa Warundi, Simba yala shushu. Linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, huku Coastal Union Azam FC ngoma nzito JKU linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mgunda afichua usajili wa Simba, kocha mpya aanza kazi rasmi, Kibu atua Misri, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Jobu ashtukia jambo Yanga Afrika, asema sio kitu rahisi, awataja Chama na Dube, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Ashraf Boka kilo 130 zimenipa maisha, huku katika ukurasa 21 na ukurasa 6 likaandika Eskololio Warriors waanza na moto na Euro 2023-24 ni fainali ya kisasi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 7. Na nikaweka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha hivi ni vikosi vya Simba na Yanga, na habari hii inaandika Simba Yanga waanza na stamina, Simba Yanga waanza na mazoezi ya stamina, huku Gwede hatua rasmi katika kikosi cha Singida Black Stars. Na ratiba ya ligi kuu michuano ya kafu yapangwa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Bongo Movie wampongeza Rais Samia safari ya Korea, linaandika katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 7. Huku Baka wa Mena kwa Nico Williams, linaandika katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji katika michuano ya Euro, na habari hii inaandika Gamondi atoa kauli nzito, Gamondi atoa kauli nzito, asema hatoangalia jina la mtu kwenye kupanga kikosi chake cha kwanza, bali ataangalia performance ya wachezaji ndani ya uwanja mazoezi. Huku Yanga Afrika kuanza na Warundi kafu, Simba kusubiri uhamiaji wa Libya, linaandika katika ukurasa 6 katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele inaandika Yanga yaanza na Vital O, Yanga yaanza na Vital O, Azam yaiva APR, linaandika katika ukurasa 22. Katika ukurasa 9 linaandika kujinoa kwa Augsburg na Bundesliga, huku Coastal Union JKU kazi ipo Dapoti Kagame leo, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Twiga Stars kujipima kwa Tunisia leo, linaandika katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji katika michuano ya Euro 2024, lakini pia yupo hapa mchezaji Lameck Lawi, na habari hii inaandika mapya yaibuka sakata la Simba na Lawi, huku Dodoma Jiji kushusha usiku wa wafia dansi. Na habari nyingine inaandika Azam kujipima na Zimamoto, Sosentag roho kwatu England linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo inaandika Yanga kuandika historia Gamondi atoa neno kwa Chama na Dube. Yanga kuandika historia Gamondi atoa neno kwa Chama na Dube linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Kocha aanza kukisuka eneo la kiungo. Huku katika ukurasa 6 linaandika Gwede aibukia katika kikosi cha Singida Black Stars na Yanga Afrika, Simba Azam kimeleka kafu. Huku habari nyingine naandika Watkins shujaa Uingereza kutinga fainali za Euro, Azam zimamoto kujipima leo, mrithi wa Kipre Junior kutajwa, inaandika katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia hilo ni gazeti la Sport Tanzania Leo mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika nyota wapya waendelea kushushwa Simba na Yanga, nyota wapya waendelea kushushwa katika vikosi vya Simba na Yanga. Kijiri ni mwekundu Baleke kuvaa kijani na njano, inaandika katika ukurasa 6. Ratiba klabu bingwa Afrika hadharani ambako wanajangwani kuwakabili Vital'O ya Burundi, wanamsimbazi kusubiri mzunguko wa pili, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Na Jonas Mkude ang'oka katika kikosi cha Yanga Afrika, huku England yaifuata Hispania fainali za Ulaya, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Na nikilika kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika shirikisho Afrika Simba kucheza na uhamiaji ya Zanzibar au Libya. Huku habari nyingine inaandika Never awapasua vichwa PSG na Man U, na Never awapasua vichwa PSG na kikosi cha Man U. Huku ligi ya mabingwa Afrika Yanga kufungua pazia na Vital'O, Azam na APR ya Rwanda, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikionyesha kivuli cheusi ambacho kuna mtu ameweza kupiga magoti hapa kama naomba, na habari hii inaandika siri ya manabii kumiliki utajiri, siri ya manabii kuweza kumiliki utajiri, inaandika katika ukurasa 21. Wengi wana ukwasi mkubwa wa kumiliki magari, majumba, miradi ya kuweza kuwalindwa kila kona. Waumini wageuzwa vitega uchumi kwa kuwa wateja wa bidhaa zao, linaandika katika ukurasa 22 ambako kuna mafuta lakini pia kuna vitambaa hapa, kuna chumvi pamoja na maji, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika vijana wamweka Ruto pabaya avunja baraza. Huku katika ukurasa 6 linaandika daradara vinara kukatisha njia kukiona cha moto, daradara vinara kuweza kukatisha njia wakiona cha moto, linaandika gazeti katika ukurasa 6. Ni mwendo wa mgomo kusaka haki soko la Kariakoo. Huku katika ukurasa 22 linaandika katika ukurasa 9 linaandika kampuni ya Tanzania yapewa kuwekeza shilingi bilioni 445 nchini Kenya. Katika ukurasa 9 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika maeneo ya hatari kwa afya, maeneo ya hatari kwa afya. Muhimbili yatoa tahadhari, yapokea wagonjwa 20 kila siku, matibabu yake yanafika hadi milioni 70, inaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika mbaroni akidaiwa kuweza kuwa rafiki kisha kuchota milioni 61 katika akaunti yake. Huku habari nyingine inaandika wafanyabiashara wa Kariakoo watikisa watu wa CCM Lumumba, linaandika katika ukurasa 6. Huku mbaroni akidaiwa kuweza kuua rafiki yake. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Mbowe ataja kiini cha uchumi Kilimanjaro kudidimia. Katika ukurasa 4 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uadilifu wenu uendelee na matendo Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Ruto avunja baraza la mawaziri, adai GZ wanamfadhili wa nje, linaandika katika ukurasa 6. Na ni katika kando gazeti la Nipashe. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Dr. Nchimbi aonya kauli ya kibaguzi kwa viongozi, awataka CCM kuweza kusimamia haki na ubaguzi wala dharau hataki. Huku Rais Ruto avunja baraza la mawaziri nchini Kenya. Pia amuondoa mwanasheria mkuu Mudavadi asalia pekee. Sasa kusuka baraza dogo jipya. Waziri Dr. Kijaji afunda watumishi NEMC katika ufanyaji kazi, linaandika katika ukurasa 22. Huku katika ukurasa ya 3 na ukurasa 4 wanaandika 323 wapata msaada wa kisheria kampeni ya Mama Samia 77. Kinana, viongozi wa CCM lazima muwe na maadili, awataka kuweza kutokuwa sehemu ya muonekano wa kuvunja maadili kwa jamii na chama, inaandika katika ukurasa 22. Na ni katika kando gazeti la Machinga. Sasa mkononi mwangu namaliza na gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Mombo bosi mpya TSC, Rais Samia amteua na kuweza kumwapisha Ikulu Dar es Salaam, achukua nafasi ya Balozi Ali Idi Siwa ambaye ameweza kustaafu, huku Rais Ruto awatimua mawaziri na mwanasheria mkuu Kenya, na Dr. Kijaji awataka watumishi NEMC kuzingatia weledi kazini. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika wananchi watakiwa kuweza kutumia fursa ya kampeni msaada wa kisheria kuweza kupata haki zao. Na Japan yaongoza shilingi bilioni 8.9 ukarabati wa bandari ya Kigoma, inaandika katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 6. Nikukumbusha kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa katika channel hii. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.